Mambo vipi mtu wangu ambaye unafuatilia chaneli hii ya michezo na burudani kila siku, na kusihi tu kama huja subscribe chaneli hii, subscribe kwa sasa ili usipitwe na zile taarifa zote za kimichezo ambazo sisi tunadondosha humu ndani. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani ili usipitwe na taarifa hizo. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo, kwa sababu tu utakuwa umeshagusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa, ili ukiwasha tu data basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote za kimichezo kupitia katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo taarifa zote za usajili utazipata hapa kama tulivyofanya dirisha dogo la usajili. Hivyo dirisha kubwa la usajili, usajili wote wa Simba, Yanga utaupata hapa, na ndio maana kwambia ukisha subscribe channel hii kaa mkao wa kula, kila taarifa itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, kwa sababu ukisha subscribe channel hii utakuwa umejiunga moja kwa moja na channel yako hii ya habari za michezo na burudani. E bana, taarifa ambayo tunakupa hapa ni kwamba Simba wamewapata ama Simba dirisha kubwa la usajili watapata nyota wawili ama wamewatawanyakua nyota wawili kutoka kunako klabu ya Mamelodi Sundowns. Wote hawa ni viungo kiungo JAYDEN ADAMS, huyo ni kiungo namba 8 mchezeshaji timu hivyo Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho na Mamelodi Sundowns kwa ajili ya kuipata saini ya JAYDEN ADAMS, kiungo namba 8 mwenye uwezo mkubwa katika eneo la kiungo namba 8 na namba 9 pia, namba 8 na namba 10 pia, namba hizo mbili anazicheza. Si mwingine huyu ni JAYDEN ADAMS, kiungo kutoka Mamelodi Sundowns, moja kati ya viungo bora ambao Simba wanaohitaji katika dirisha kubwa la usajili. Mwingine ni Mothobi Mvala, huyu ni kiungo wa kati ama beki wa kati ambaye anaweza kucheza namba 4 na namba 5. Wote hawa wawili wanahitajika ndani ya klabu ya Simba chini ya kocha Steven Barker ambaye anawahitaji wanandinga wote hawa wawili. JAYDEN ADAMS pamoja na Mothobi Mvala, wote hawa ni raia wa Afrika Kusini, na kumbuka Steven Barker naye pia ni raia wa Afrika Kusini, hivyo anawahitaji ndani ya kikosi chake katika msimu ujao katika dirisha kubwa la usajili. JAYDEN ADAMS, mmoja kati ya viungo watulivu ambao wanatumia akili zaidi katika eneo la kiungo mshambuliaji, yani namba 8 na namba 10 anazicheza zote JAYDEN ADAMS pamoja na Mothobi Mvala. Huyu ni kiungo wa kati ambaye ni pacha wa Rushine De Reuck, walikuwa wanacheza sambamba katika eneo la ulinzi namba 4 na namba 5, Rushine De Reuck pamoja na Mothobi Mvala. Rushine De Reuck tayari yeye yupo ndani ya klabu ya Simba, hivyo Steven Barker anamhitaji pacha wake huyo Mothobi Mvala kuja kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi. Simba wanaamini ama Steven Barker anaamini uwezo ama ubora alionao Rushine De Reuck, basi pacha wake ambaye anacheza sambamba naye kunako klabu ya Mamelodi Sundowns, si mwingine huyu ni Mothobi Mvala, basi ubora huo utamia ndani ya mitaa ya Msimbazi. Hizi ndo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Simba wanawinda mashine mbili kutoka Mamelodi Sundowns. JAYDEN ADAMS huyu ni kiungo mchezeshaji, kiungo mshambuliaji namba 8 na namba 10 pia anacheza namba zote mbili pamoja na mlinzi wa kati Mothobi Mvala anacheza namba 4 na namba 5. Hivyo Simba wanaamini wakiwapata hawa watakuwa wametibu maeneo mawili, beki wa kati namba 4 na namba 5 pamoja na kiungo mshambuliaji yani namba 8 na namba 10. Hivyo JAYDEN ADAMS anasubiriwa kuja kuchukua dimba la kati katika kiungo namba 8 na kiungo namba 10 pia namba zote hizo mbili JAYDEN ADAMS anazimudu vizuri kabisa, na ndio maana Steven Barker akavutiwa naye katika dirisha kubwa la usajili. Mwingine ni Mothobi Mvala naye pia ni beki wa kati ambaye anamudu namba 2, 4 na 5. Wote hawa ni mapendekezo ya kocha wa Simba Steve Barker katika dirisha kubwa la usajili. Kama huja subscribe chaneli hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na zile taarifa nyingi sana za kimichezo, kama tulivyofanya katika dirisha dogo la usajili kukuletea taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, ndivyo hivyo tutafanya pia katika dirisha kubwa la usajili kukuletea usajili wote wa Simba na usajili wote wa Yanga. Cha kufanya wewe ni kugusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe chaneli hii, kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani basi itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote za kimichezo. Sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani, hivyo ukisha subscribe channel hii haipiti siku hujapata taarifa mpya. Cha kufanya gusa tu neno subscribe ili kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Leo tukuletea taarifa hii hapa kwamba Steve Barker anavuta mashine mbili kutoka Mamelodi Sundowns, kiungo namba 8 na namba 9 JAYDEN ADAMS ambaye anamudu uwezo wa kucheza kiungo namba 8 na namba 10, yani kuchezesha timu, pamoja na Mothobi Mvala, huyu ni beki wa kati ambaye pia anamudu namba 2, namba 4 na namba 5. Usisahau kusubscribe mtu wangu baada tu ya kutazama taarifa hii ili usipitwe na taarifa zingine, hususan usajili wa dirisha.